Samia Suluhu Hassan, namna anavyowajibika na kujituma katika kupambana na changamoto za kitaifa na kimataifa. Leo tarehe 15 Mei 2022 katika ukumbi wa taasisi hii ya mashekhe na wanazuoni wa Kiislamu Tanzania hapa jijini Dar es Salaam. Ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu wanahabari, ndugu zangu wa Tanzania, popote mlipo mnaponitazama na kunisikiliza, assalamu alaikum. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe kwenu wote. Kabla sijafafanua lolote katika wito wetu wa leo ukumbini hapa, naomba nianze na mtiririko au mlolongo huu wa T6. T6 kwa kusema, Watanzania wenzangu, rais wetu Mheshimiwa mama yetu Samia Suluhu Hassan, T ya kwanza tumpongeze, T ya pili tumuombee, T ya tatu tumuunge mkono, T ya nne tumshukuru, T ya tano tumsaidie, na T ya sita tumshauri. Kwa hiyo Mheshimiwa mama yetu Samia Suluhu Hassan tumpongeze, tumuombee, tumuunge mkono, tumshukuru, tumsaidie na tumshauri. Tusimkwaze wala tusimbeze. Tusimkwaze wala tusimbeze. Ndugu zangu wanahabari, mnamo tarehe 12 Oktoba 2021 nilizungumza nanyi katika ukumbi huu huu kuhusu janga la Uviko 19 na nikawagawia tamko langu. Katika ukurasa wa 3 wa tamko langu hilo nilisema, na nanukuu kurejea kipande kidogo ambacho nilisema siku hiyo. Hivyo wanapojitokeza baadhi ya Watanzania wakataka kutuondoshea imani yetu kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, huo ni uchochezi na ni kuvuruga amani ya nchi. Hivyo tunapaswa tusikae kimya, tuwakemee hao, tuwakataze hao kumvunjia heshima Mheshimiwa Rais. Nukta hiyo muhimu ambayo leo nimeirejea tena, wanapojitokeza baadhi ya Watanzania wakataka kutuondoshea imani yetu kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, kipengele hicho kitofautishwe kati ya kuwashawishi watu kuondoa imani kwa rais na kati ya kutoa maoni yako unavyoona kwamba hili ni bora zaidi kuliko hili. Vitu viwili tofauti. Nukta hii inachokemea, wanapojitokeza baadhi ya Watanzania wakataka kutuondoshea imani yetu kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, huo ndio uchochezi na ni kuvuruga amani ya nchi. Hivyo tunapaswa tusikae kimya, tuwakemee hao, tuwakataze hao kumvunjia heshima Mheshimiwa Rais. Mwisho wa kunukuu. Kwamba kule ndiyo mwisho, na ni kweli Tanzania imeenda kutangazwa huko. Kwa hiyo huu mfumo huu wa kutangaza biashara ya utalii kwa mfumo ule, mcheza kwao hutunzwa. Tuchukue zile T6, tumuombe, tumpongeze na tutoe ushirikiano kwake, na kamwe tusimbeze na tusimkwaze. Eneo la tano, tumpongeze sana tena sana kwa uvumilivu mkubwa alionao kutokana na matumizi mabaya ya mitandao ya kijamii kwa baadhi ya Watanzania kusema chochote kwa kumkebehi Mheshimiwa Rais na kumdharau Mheshimiwa Rais, huku baadhi ya Watanzania wakidhania kwamba uhuru wa kumiliki bando ndio uhuru wa kusema bila ya mipaka. Unakuwa una kisimu chako, ushaingia kwenye mtandao, unaweza tu kumsema kiongozi kwa unavyopenda bila kujali miko ya uongozi, bila kujali heshima ya uongozi, bila kujali hata ule umama. Maana usipomheshimu mama mwenzako yaonekana uko kuwa na mama yako umheshimu pia.
Eneo hilo Mheshimiwa Rais anaona na anasikia anavyolaumiwa hata kwa yale yasiyohusika moja kwa moja, lakini anavumilia, wala hatumii mabavu kuzuia, bali anatumia busara na hikma. Tumshukuru sana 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 na tumpongeze Mheshimiwa Rais Samia kwa uvumilivu huo wa hali ya juu sana. Ndugu zangu wanahabari, kwa kuhitimisha, niwaombe Watanzania wote tudumisheni amani, kwa kila mmoja wetu kumpa amani mwenzake, na amani hiyo iwe pana. Kila Mtanzania ampe mwenzake amani, lakini amani yenyewe iwe ni pana. Tusitukanane, tusidhalilishane, tusivunjiane heshima sisi kwa sisi, pamoja na kutowavunjia heshima viongozi wetu, ili tusiwarithishe mirathi ya utovu wa adabu watoto wetu na vizazi vyetu. Mtoto wako uliyemzaa akikuona wewe unamdhalilisha mama mwenye umri wa takriban miaka 60, kuna kitu ataiga ule mtoto wako. Mtoto wako akikuona wewe kiongozi wako, tena kiongozi wa juu wa nchi, unamtamka kwa lugha mbaya na lugha chafu, yule mtoto anajifunza ujue. Kesho na kesho kutwa utaonja wewe ladha na machungu ya ubaya huo unaofanya leo. Kwa hiyo tuheshimiane ili turudishe nidhamu katika nchi yetu. Na yoyote mwenye madai yake halali ayawasilishe katika vyombo husika, kwani nchi hii ndugu zangu ni yetu sote, tuilinde sote, tuitetee sote. Na kwa bahati nzuri tumepata mfano mwema kwamba Mheshimiwa Rais huyu kumbe anapounda kamati kisha ile kamati ikamletea, kumbe anathamini, kumbe anafata. Kwa hiyo si mtu ambaye akiamrisha au akitaka ushauri alafu ule ushauri haufanyii kazi, kumbe anaufanyia kazi. Kwa hiyo hata hawa wenzetu wanaokaa kujadili hali ya siasa, tuna tamaa ya asilimia zaidi 90 tu, zaidi ya 90, kwamba watakachokileta huyu mama yetu huyu atakifata, atakibeba yeye kama mkuu wa nchi na kutuambia ni hiki. Sasa rais mwema wa aina hiyo hakuna haja ya kutoa maneno ambayo yanakosa ladha, kwa sababu mahala pa kupeleka maneno papo na mwenyewe huwa anafata. Sasa hii sehemu inabidi kila Mtanzania awe anamwambia Mtanzania mwenzake. Kwa hiyo ndugu zangu, Mama Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tumpongeze, tumuombee, tumuunge mkono, tumshukuru kwa mema anayotufanyia, tumsaidie pia panapo tunahisi kwamba hapa tuna mawazo mazuri, tuyafikishe mahala panapostahili kupelekwa hayo mawazo. Kama tuna ushauri pia tumshauri kama tunao, lakini tusimkwaze. Kumkwaza mojawapo ni kule kutothamini anachokifanya. Utadhani kile alichokifanya hakituletei maslahi, wakati maslahi tunayaona. Kwa hiyo tusimkwaze, lakini pia tusimbeze. Tusimbeze kwa sababu ni kiongozi wetu, na alhamdulillah ameshatufungulia mazingira yeye kupokea ushauri. Kwa kubeza hakutusaidii, badali yake kunaturudisha nyuma na kuweka taifa la wabezaji. Tanzania takiwa iwe ni taifa la watu wanaoshauriana na kwenda mbele. Baada ya kusema hayo, nawashukuru kunisikiliza na karibuni.